Harakati za Bongo.
Kwa jina naitwa Rehema Jonas, ni mratibu wa Selous Marathon. Awali ya yote ningependa kutambua uwepo wa mgeni rasmi, katibu wa riadha ya mkoa Morogoro, Mr. Kibukila. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Selous Marathon, Mr. Imani Kajula. Pia ningependa kutambua uwepo wa mjumbe wa kamati ya ufundi RT, Mr. Kaliai. Natambua uwepo pamoja na waandishi wa habari. Karibuni sana. Kwa namna ya kipekee kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na kutuwezesha kukutana kwa pamoja kushuhudia tukio hili muhimu katika maendeleo ya michezo, hasa mchezo wa riadha nchini Tanzania. Tanzania ina hazina kubwa sana ya watu wenye kupenda michezo. Kwa kutambua hili, ndio maana tumeanzisha Selous Marathon ambazo kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza zitafanyika mkoani Morogoro mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2019.
We want to make it challenging. Ehe, kwa kuwa wakimbiaji kuna vilima tumevitafuta, tumetafuta tambarare. You run, you feel it's fun, right? Katibu anacheka kwa sababu anajua kazi tumefanya kwenye kuangalia barabara gani tunapita. Lakini pia tumerudi nyuma kuangalia watu hawakupenda kukimbia na maroli na vitu vingine vingi, kwa tumejaribu kuvikwepa vitu ambavyo vinamchosha. Mimi nakimbia kwa najua. Unajua mara nyingine unaweza kuona baiskeli inakuja, unaweza kuchukia kwa sababu umetumia nguvu nyingi. Unaona mtu anakuobstruct. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta njia njema za kufanya hivi. Lakini la mwisho kwenye hii marathon tunalenga iwe very entertaining. Kwa hiyo si ajali Barnaba kuwa hapa. Ehe. Mungu atupe uhai. Tunataka tufanye balaa Morogoro. Kwa hiyo tutakimbia, we'll have fun, we want it to be that way. Tuna nchi nzuri, tuna attractions. We can do it. Naamini kabisa tunaweza tukafanya. Tusipromise sana, tunaamini tutajitahidi tutende. Hili ndio la msingi sana. Yeah. Tulianza muda mrefu maandalizi. Nadhani katibu tuliweza kukusumbua mwaka jana mapema sana. Kwa huu ni utekelezaji wa ndoto ya muda mrefu sana ya kujaribu kudeliver kitu cha uhakika. Jingine tunafanya utafiti, tumetaja tarehe 25, lakini msije kushangaa tukwambie ni tarehe 24. Sisi tunasikiliza watu, tunaweka sikio chini zaidi. Kwa nini tarehe 24? Tarehe 24 August. Tarehe 24 August ni Jumamosi. Tarehe 25 ni Jumapili. Swali letu ambalo tunaendelea kuliuliza ni je, Jumamosi na Jumapili ipi ni nzuri zaidi? Tutawasikiliza wengi zaidi. Right? Kwa hili tutarudi kwa na utafiti kwetu sisi ni kitu cha muhimu sana. Mimi nimalize kwa kushukuru na naamini kabisa wadau mliopo hapa mtatupa mrejesho. Sisi hatujui, tunajua kidogo sana. Nyinyi mlioko huko ndo mnajua zaidi ya sisi tulioko huko. Kwa mrejesho wenu na maeneo ambayo mtadhani tuyatilie mkazo, tutayapa mkazo wa kutosha sana.
Kama alivyonitambulisha, naitwa Neema Msitha, niko Baraza la Michezo la Taifa, lakini nimekuja hapa kwa niaba ya Mkurugenzi Idara ya Maendeleo ya Michezo, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Ndugu Kaimu Katibu Mkuu Riadha Tanzania, Katibu wa Riadha Mkoa wa Morogoro, Mwenyekiti wa Kamati ya Maandalizi ya Selous Marathon, wageni waalikwa, nimeona kuna mabalozi humu ndani, wasanii, I call them, wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Sintataka kuzungumza mengi sana, sitaki kuwachosha. Tumekuja ku launch. Launching is all about the beginning of the issue. Naamini wengi tutapata mengi tunakoendelea. Nitagusia machache tu ambayo ni kama ya kukumbushana. Kwanza napenda nitoe shukrani za dhati kwa RT kwanza kwa kuaccept kushirikiana na watu wa Selous Marathon na kuwapa ushirikiano mpaka wameweza kufikia hapa walipofikia. Najua wameanzia mbali. Lakini sio tu shukrani, bali natoa wito kuendelea kuwapa cooperation ya hali ya juu, kwa sababu wanachokifanya Selous Marathon ni mileage kwa watu wa RT. Lakini pia niwashukuru sana watu wa Morogoro, ndugu yangu Kibukila, nilikuwepo tangu unakuwepo madarakani, nilikuemphasize na ninashukuru you are doing something big, unawapa ushirikiano watu.
Na watu wa Morogoro ni watu wakarimu, na wapa wito huu, sio kwamba napendelea mkoa wa Morogoro, nimekaa pale miaka 8. Nafahamu ni mji ambao ni mzuri. Naomba watu wote wanahabari, pelekeni message kwa watu, watu waende Morogoro wakakimbie. Na naomba watu wa Morogoro msiniangushe, muendelee kuwapa ushirikiano watu hao wanaoandaa hizi mbio. Shukrani zingine ziende kwa wanahabari. Tunasema kwamba ili kitu chako kifanyike vizuri ni lazima watu wahabarishwe. Nashukuru kuona mmejitokeza kwa wingi hapa, nikiamini kwamba meseji hii itawafikia watu wengi. Kwa jinsi itakavyowafikia wengi ndo wengi wataitikia. Bila ushirikiano na watu wa habari hatutaweza kupiga hatua. Niwashukuru sana na niwaombe muendelee kufanya hichi mnachokifanya. Labda tu ni kwa kifupi nielezee faida za kushiriki katika michezo. Kwa nini leo hii sisi kama watu wa Wizara ya Habari tuna insist na tunaomba watu wote washiriki kwenye michezo. Michezo ina faida nyingi sana. Kwa kifupi, michezo ni uhai wa binadamu. Kwa wale ambao ni wanawake wamewahi kupitia hatua za uzazi wanajua ukienda hospitali kitu cha kwanza unachoulizwa kama ni mjamzito, mtoto wako anacheza? Kama hachezi, automatically huyo mtoto ameshakufa tumboni. Sasa kama mimba iliyoko tumboni mtoto anacheza, kwa nini binadamu aliyoko nje asicheze? Uhai wa mtu unapimwa kupitia michezo. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote kushiriki katika michezo, kwa sababu michezo inapima uhai. Inapima uhai kwa sababu inakupa fitness ya mwili wako ili uweze kuishi vizuri. Tumebadilisha lifestyle zetu siku hizi, tunatembea na magari sana, tunafanya kazi tukiwa tumekaa maofisini, tunakula vyakula ambavyo sio vile vya asili. Kwa hiyo tunahitaji kufanya mazoezi sana ili miili yetu, moyo wetu, moyo uweze kupump blood kulingana na mahitaji ya mwili. Kwa hiyo ili haya yafanyike vizuri, hakuna tiba nzuri zaidi ya kushiriki katika mazoezi. Kwa hiyo naomba niwaambie watu kushiriki katika michezo na mazoezi ni afya. Naomba watu wote tujitokeze, tukimbie marathon, tucheze na michezo mingine pia. Faida nyingine ya michezo ni burudani. Jamani, watu wako full of stress siku hizi. Maisha ni magumu. Yani kuna stress nyingi, kuna matatizo ya kifamilia, kuna matatizo ya kiafya, kuna matatizo mengi. Sasa ili mtu aondokane na haya matatizo unatakiwa utafute refreshment. You refresh yourself through michezo, through music, vitu kama hivyo. Sasa tukishiriki kwenye michezo utasahau hata mambo mengine ulionayo. Watu wanaokufa kwa depression ni kwa sababu hawapati burudani. Tunaposhiriki michezo tunakuwa tunapata burudani. Nimefarijika kusikia kwamba siku hiyo hakutaishia kukimbia tu. Naamini baada ya michezo kutakuwa na vibe la maana, si ndio? Kwa hiyo watu tujitokeze pale, tusahau shida zetu, tucheze, tushiriki kwenye michezo mingine, burudani zitakazokuwepo, tuburudike, alafu turudi tuendelee na majukumu yetu ya kawaida. Na bahati nzuri inafanyika siku ya Jumamosi au Jumapili, ambapo majukumu mengine ya kazini na ofisini yatakuwa hayapo.
Yeah. Thank you. Thank you so much. Huyu mbona ameweka miguu pembeni?
Yeye anaonyesha mfano kwamba
Mnani challenge na mimi? Okay. I'll go. Yeah. Yeah. Yeah.